Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya taarifa za kifo cha msanii nguli mwimba gospel hapa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia mzee mzima Bony Mwaitege, ambazo zimekuwa zikiwa viral sana kutoka jamii, kila mtu akizungumza na kusema kwamba sababu ya kifo cha Bony Mwaitege kilitokana na ajali ambayo wengi wamesema kwamba ni ajali ambayo imepangwa bwana, kwa maana kwamba kuna maadui ambao wamekuwa wakimfuatilia bwana mkubwa Bony Mwaitege kwa muda mrefu. Kuna mambo ambayo Bony Mwaitege amekuwa akiwafanyia, kwa hiyo wameamua kuitengeneza hiyo ajali. Mpaka kufikia mbali zaidi, mashabiki kuzungumza kusema kwamba kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba mamlaka husika ambayo inadili na mambo haya bana inatakiwa ifuatilie uchunguzi kwa ndani zaidi ili kufahamu ya kwamba aliyehusika juu ya kutengeneza hiyo ajali ya mzee mzima Bony Mwaitege. Sasa baada ya kusambaa kwa hizi taarifa bana, kukaibuka na taarifa zingine za watu kusema kwamba wamemzushia tu kifo mzee mzima Bony Mwaitege, kwa maana kwamba Bony Mwaitege bana hajafa, Bony Mwaitege mzima, ambao kufikia mbali zaidi familia ya Bony Mwaitege iliibuka kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba wale wote ambao wamehusika kusambaza taarifa za kifo cha msanii Bony Mwaitege bwana wanatakiwa kuchukuliwa hatua na hatua kali dhidi yao itabidi zichukuliwe, na kusema kwamba tayari wameshafuatilia hatua za awali za kuweza kuwafungulia mashtaka wale wote ambao wamekuwa wakisambaza taarifa za kifo cha Bony Mwaitege. Bony Mwaitege ni mzima na Bony Mwaitege hajafa na anaendelea kufanya shughuli zake, lakini wale ambao wenye chuki na Bony Mwaitege waliamua kumuua Bony Mwaitege kwa mitandao ya kijamii ili waweze kujipatia kipato, kwa maana kwamba hivi sasa bwana kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na swala hilo bwana, baadhi ya watu wamekuwa wakiandaa matukio ya vifo kwa wasanii mashuhuri ili waweze kujipatia kipato, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona Irene Paul mwigiza movie wa hapa nchini kwetu Tanzania alisha kuzungumza kusema kwamba naye pia walimzushia kifo, kwa maana kwamba mama yake pamoja na baadhi ya watu wake wa muhimu walishtuka sana juu ya taarifa hizo na kusema kwamba mamlaka husika nayo pia inabidi ilisimamie hili swala, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijizungumzia tu taarifa bila kuwa na ukweli wowote, kwa maana kwamba wamekuwa wakiwapa ile hati hataki baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia juu ya hizo taarifa za ghafla za mshtuko. Ni kitu ambacho alizungumza bidada Irene Paul mwigiza movie hapa nchini Tanzania juu ya kile nacho ambacho kilielezwa juu ya watu wengi kumzushia kifo. Lakini ukiachana na huyo, tuliona kipindi fulani hivi kulibuka kwa taarifa za msanii Roma Mkatoliki, naye pia alizushiwa kifo kwa maana kwamba alikufa, lakini baadaye watu walipochunguza ilionekana kwamba ni yeye mwenyewe bana alijizushia kifo ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, lengo na nia ili aweze kuuza albamu yake ambayo aliposti huko kwenye ukurasa wake wa YouTube inayojulikana kwa jina la Nipeni Maua Yangu. Kwa hiyo wengi wamesema kwamba hawa wasanii bana, wengine wamesema kwamba wao wenyewe wamekuwa wakijizushia taarifa za kifo ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, lakini wengine wakizungumza kwamba hizi taarifa bana watu wanakuwa wakizungumza ili waweze kujipatia umaarufu. Sasa kwa upande wao wenyewe, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hili swala bana sio zuri, kwa msanii kujizushia kifo, kujitangazia kwamba umekufa inakuwa sio jambo zuri, kwa maana kwamba kwanza alipendeze katika swala zima la kwenye jamii ambayo inatuzunguka, kwa maana kwamba swala la kifo ni swala la kuogopeshwa sana. Kwa nini wao wanajizushia kitu cha namna hiyo? Ni kitu ambacho wamekizungumza baadhi ya mashabiki. Lakini kama ni watu ambao wamekuwa wakitengeneza hizi taarifa bana, inatakiwa wachukuliwe hatua kali dhidi ya hayo mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya, kwa sababu sio mambo mazuri kumzushia binadamu mwenzio amefariki. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea kumuhusu mzee mzima Bony Mwaitege, mwimba gospel legend hapa nchini Tanzania bana, baadhi ya watu wamezungumza maneno tofauti tofauti baada ya familia kuzungumza kusema kwamba kumbe kuna watu ambao wamekuwa wakitengeneza hizi habari ili waweze kujipatia kipato kwa kumuua msanii Bony Mwaitege, kusema kwamba amepata ajali. Sasa baadhi ya mashabiki wameibua mapya kusema kwamba hizi taarifa bwana, hakuna mtu ambaye amezizusha ila yeye mwenyewe Bony Mwaitege, kwa sababu ni muda mrefu sana amepotea kwenye game, ni muda mrefu asikike. Kwa hiyo ameamua kutengeneza mazingira ya kujizushia kifo bana, kuwapanga watu wamzushie kifo ili aweze kurudi tena kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ni muda mrefu sana Bony Mwaitege amepotea kwenye game. Ni kauli ambayo wameizungumza baadhi ya mashabiki kusema kwamba ile familia ambayo inazungumza kusema kwamba sijui kuna watu ambao wameandaa hizi habari ili kumuua Bony Mwaitege ni unafiki, kwa maana kwamba Bony Mwaitege bana amejua yeye mwenyewe, kwa maana kwamba amewapanga watu ili waweze kumzungumzia swala la kifo ili aweze kurudi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ni muda mrefu sana Bony Mwaitege amepotea kwenye game. Na hata haya ambayo Ameendelea, Bony Mwaitege bwana alichelewa sana kulizungumzia hili swala, kwa maana kwamba ilipita takriban siku 3 hadi 4 ndio yeye amekuja kuzungumza kusema kwamba wale ambao wanamzushia kifo sio kweli, kwa maana kwamba yeye ni mzima na wala hajafa, na alituma familia yake naye pia ilizungumza kusema kwamba kuna watu ambao wamepanga hizi taarifa ili waweze kujipatia kipato, lakini Bony Mwaitege mzima. Lakini kama ingekuwa sasa yeye hajapanga haya, kwa nini ile siku ambayo ametangaza taarifa za kifo chake asingebuka na kuzungumza kusema kwamba yeye hajafa? Kwa nini asubiri kwanza aje viral kwa mtandao wa kijamii watu wamzungumzie ndio aje kuzungumza? Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki kuonekana kwamba kumbe hata ili yeye mwenyewe Bony Mwaitege bwana amelipanga ili aweze kurudi tena kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu ni muda mrefu sana Bony Mwaitege amepotea kwenye industry ya muziki wa miondoko ya gospel hapa nchini kwetu Tanzania bana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya watu bwana kuibua siri, kumbe hata hii taarifa ya kifo cha Bony Mwaitege yeye mwenyewe ndo amepanga, kwa sababu kama ingekuwa hajapanga hizi taarifa za kifo, kwa nini asingeweza kuzungumza ile ile siku ambayo watu wameizusha? Kwa nini aje kuzungumza siku za mbeleni huko baada ya tayari amesha trend kwa mitandao ya kijamii, tayari ameshakuja viral, na wengi kufikia mbali zaidi kusema kwamba huenda labda kuna album ambayo anataka kuitoa mzee mzima Bony Mwaitege, huenda labda kuna nyimbo ambazo anataka kutoa Bony Mwaitege, ndio maana ameamua kutaka kurudi kwenye mitandao ya kijamii ambapo amepotea kwa muda mrefu sana kwenye industry ya mziki wa miondoko ya gospel hapa nchini kwetu Tanzania bana. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na watu kizungumza venye ambavyo wanaelewa. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unanchi kuzungumza juu ya hizi taarifa za Bony Mwaitege? Unadhani kwamba ni kweli Bony Mwaitege ameamua kupanga haya ili aweze kurudi kwenye mitandao ya kijamii, au hawa mashabiki wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kumzungumzia vibaya Bony Mwaitege ili aweze kupotea mazima kwenye mitandao ya kijamii? Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimchukia Bony Mwaitege wameamua kutengeneza haya ili waweze kujipatia kipato kupitia mzee mzima Bony Mwaitege. Hem, drop ya comment juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Unalipi cha kuzungumza juu ya hiki na unalipi la kuzungumza juu ya wale ambao wamekuwa wakijizushia vifo ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii? Ukidrop ya comment hapo chini, tutapitana na video. I hope umeenjoy juu hiki ambacho tumekusogezea. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kali ambako kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati bana. Ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.